Mfuatiliaji wa kipindi chetu cha Discover Your Purpose and Destiny, napenda kukaribisha tena katika kipindi chetu cha leo ambapo tunaendelea na series yetu ya uchumba na ndoa. Na leo tunaenda kuangalia mambo ambayo mara nyingi wachumba au vijana wengi ambao wanaingia katika uchumba hukosea kabisa. Na kama unavyofahamu ni kwamba vile unavyoendelea kuwa makini na kufuatilia kwa karibu masuala yanayohitajika, ndivyo hivyo ambavyo itakusaidia wewe kuweza kupata mchumba ambaye ataweza kusaidia wewe katika mtakapoingia kwenye ndoa, basi muweze kuingia mkiwa ni watu ambao mnafahamiana vizuri na mnaweza kusaidiana katika kufikia ndoto za maisha yenu. Sasa nataka tuende tukaangalie juu ya makosa mbalimbali ambayo wachumba huyafanya, na hayo nimeyapatia modo ambayo inaitwa makosa. Kwa hiyo tutaenda kuangalia kipengele kimoja baada ya kingine ili wewe uweze kujifunza zaidi na ili wewe usiweze kufanya makosa ukiwa unaingia katika swala zito kiasi hiki. Jambo la kwanza ambalo tutaenda kuliangalia katika makosa ambayo yanafanywa na wachumba walio wengi, nikukumbushe kwanza kwamba tuliangalia juu ya uchumba ni nini, tukaangalia uchumba wa heshima, na leo tunaangalia makosa ambayo wengi huyafanya. Kwa hiyo jambo la kwanza ambalo tumelipika up kama modo nimeita kwamba makosa. Kwa hiyo hapa tutaangalia kipengele kimoja baada ya kingine. Jambo la kwanza ni mipaka kuvunjwa. Mipaka kuvunjwa. Unajua, unapoingia kwenye uchumba kuna mipaka ambayo inatakiwa kujengwa, na hiyo mipaka inakusaidia wewe kuweza kuwa na uchumba ambao ni uchumba wa heshima. Ile mipaka ikivunjwa, basi mambo yanaharibika. Kwa mfano, niliwahi kuambia kwamba kama mmekubaliana kwamba sisi tutaendelea kuishi ni wachumba, ni marafiki, boyfriend and girlfriend, tutakutana kimwili tu pale tutakapoingia kwenye ndoa. Mkivunja mipaka hiyo, maana yake ni kwamba mtakaribisha consequences ambazo zinaweza zikasababisha uchumba wenu ukaharibika na nyinyi wenyewe mkashindwa kufikia ndoto yenu. Lakini nataka nikwambie kwamba kitu ambacho unaweza ukakifanya ama strategy ambayo unaweza ukaitumia kwa ajili ya kuhakikisha kwamba hauvunji mipaka ya kimaadili, maana yake ni kwamba unahitaji uweze kujitambua na kuweka hiyo mipaka yenyewe. Kwa mfano, kutokaribisha mambo kama kukutana usiku wa giza, kukutana nyinyi wenyewe tu mahali ambapo ni very secretive, chumbani, wapi, au nyumba ya wageni. Mambo kama hayo yanakukaribisha wewe kuweza kusababisha mipaka ya uchumba wenu ikavunjika. Au kwa mfano, mnakutana nyumba ya starehe, mnakula kinywaji pamoja, sasa na wakati huo ni usiku. Vitu kama hivyo ukivi-entertain sana vinaweza kukupelekea wewe ile mipaka ukashindwa kuicontrol na ikavunjika, na athari zake kama nilivyokuambia ni kwamba utajikuta kwamba ile ndoto ambayo mlikuwa mmeiweka haipo tena, kwa sababu kwa mfano kama mmekutana kimwili na mmoja akapata mimba na utayari huo haukuwepo, maana yake ni kwamba mambo mengi yataharibika sana, ni pamoja na labda familia kuingia kwenye mtafaruku, wewe mwenyewe kutoelewana na wazazi wako kwa sababu ya mabishano mbalimbali yatakayoweza kujitokeza. Kwa hiyo hicho kimeanzia kwenye kuvunja ile mipaka ya kimaadili. Kwa hiyo ni muhimu sana wewe kulinda mipaka ya kimaadili ili kuweza kuhakikisha kwamba uchumba wenu unasafiri vizuri na mnafika salama katika safari yenu. Jambo la pili ambalo tutaliangalia ni juu ya hiki tunachoita anasa na tamaa. Kwenye ndoa kuna watu wanaingia wakiwa na expectation mbalimbali. Sasa ndio maana unaweza ukakuta kwamba mwingine anamfuata mtu mwingine tu kwa sababu anaona anatoka kwenye familia yenye hadhi fulani au ya kitajiri au ya wasomi, umeona? Au kuna mwingine anapendezwa tu kuona na vitu ambavyo mchumba wake uko navyo, kazi nzuri, magari, sura nzuri. Lakini tatizo ni kwamba, au jambo la kujifunza ni kwamba hivi vitu kuna nyakati vinakuwa vinaweza vikaondoka, yanaweza yakatokea mambo ambayo yakasababisha kile ulichowahi kukiona na kukifurahia na kukipenda kwa macho yako kikawa hakipo tena. Kwa hiyo kwa maana hiyo ni kwamba ni lazima wewe mwenyewe uweze kuwa kwenye nafasi ya kutovutwa tu na tamaa pamoja na anasa. Kwa mfano, magari yanaweza yakaondoka, pesa yanaweza zikaondoka, cheo cha mtu kinaweza kaondoka, atakayekuwa amebaki ni yule ambaye wewe ulimuona. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kuangalia usije ukajiingiza kwenye makosa kama hayo, kwamba ya kuvutwa tu na tamaa zako, alafu vile vile na tamaa zako pamoja na anasa, yani ya vile vitu ambavyo vinaonekana na kufurahisha kwa macho, lakini vile vitu mara nyingi unakuta vinaweza visiwe sustainable. Mungu anaweza akawasaidia vikaendelea kuwepo, lakini vinaweza ikatokea kwamba visiwepo na akabaki yule mtu mwenyewe, na mwisho wa siku ukaona kwamba ndoa sio nzuri, ndoa haina thamani, ndoa ni shida tu, na mwisho wa siku ikatokea kwamba sasa wewe unashindwa kuendelea vizuri. Kwa hiyo kuepuka anasa na tamaa ni kitu cha msingi sana, kwa sababu zile ukiweza kuendekeza ama kuweka kipaumbele anasa na tamaa za macho yako tu au na mwili wako, maana yake ni kwamba itaweka giza au miwani Ambayo inakuzuia wewe kuona mbele ya yule mtu kwamba ni vitu gani vingine ambavyo yuko navyo ambavyo ndivyo vya muhimu sana, hasa tabia zake, mienendo yake, maisha yake, ambavyo ndivyo muhimu zaidi unapokuwa umefika kwenye maisha ya ndoa. Kwa hiyo hilo ni jambo la muhimu sana. Jambo lingine la tatu ni kukosa ushauri. Kukosa ushauri. Unajua vijana wanakutana maeneo mbalimbali. Kuna wengine tu wanakutana barabarani, wengine wanakutana nyumba za ibada, wengine wanakutana shuleni au vyuoni. Kwa hiyo kuna mazingira mbalimbali ambayo yanaweza yakapelekea nyinyi mkaweza kukutana. Kwa hiyo at that particular moment ambapo mnakutana, inaweza ikatokea kwamba hamfahamiani, labda wote tu mmekutana chuo, kila mmoja ametoka kwenye mkoa wake au kijiji chake, kwa hiyo hamfahamiani vizuri. Lakini unapokuwa umefikia hatua ya kusema kwamba huyu nataka awe mchumba wangu, ni muhimu kuweza kupata mtu sahihi ambaye anaweza akakushauri vizuri. Na mtu sahihi wa kwanza au watu sahihi wa kwanza daima huwa ni wazazi, na kama hao wazazi hawapo, basi wale ambao wamekuwa trusted au wamekuwa entrusted kukutunza hao ambao tuseme ni walezi, hao wanaweza ukawatumia wewe kwa ajili ya kuomba ushauri, kama ni kaka au shangazi au mjomba ambaye yuko karibu na wewe, unamuomba ushauri na yeye aweze kukusaidia. Na hasa ni vizuri ushauri ukatolewa na mtu ambaye ana uzoefu au experience na hayo maisha yenyewe ya ndoa. Lakini pia washauri wengine wa karibu ni viongozi wa kiroho, kwamba kiongozi wako wa kiroho hatutegemei kwamba awe ni mtu ambaye anaweza kukumislead. Kwa hiyo unapoenda kwake, maanake unaomba ushauri ili aweze kukusaidia kuona kwamba kwa muktadha wa masuala ya kiroho uchumba wako una taswira gani na uchumba wako unaweza ukaimarishwa vipi ili uweze kukufanya wewe ukaweza kufikia hatua ama ndoto ile ambayo wewe mwenyewe umejiwekea. Sasa lingine ambalo linafanyika ni kwenye masuala ya uchumba au ambao wachumba wengi wanafanya ni uongo, kwamba kuna watu ambao wanakuwa ni marafiki wa chumba, lakini wanakuwa na vitu vingi ambavyo ni vya uongo uongo, kudanganya. Wewe unamfahamu kwamba sasa hivi teknolojia imekuwa sana, kwa hiyo hata swala la kudanganya unajiweza ukajikuta kwamba limekuharibia sana. Kuna mtu anaweza akawa anafahamu kwamba wewe sasa hivi labda uko eneo fulani au uko mtaa fulani, akakupigia simu anakuuliza au akakutumia ujumbe uko wapi, wewe ukamwambia mtaa tofauti kabisa au eneo tofauti kabisa. Hiyo itakuwa na taswira gani? Hiyo itakuwa na taswira kwamba mtu huyu ni muongo. Na sasa pale mtu ataanza kujiuliza kwamba huko aliko nidanganya kwamba yupo, maanake yuko na wazazi wake au yuko na mtu mwingine au yuko anafanya kitu gani? Kwa hiyo hiyo inaondoa uaminifu na mwisho wa siku inaweza ikavunja kabisa uchumba wenu, kwa sababu wewe mko kwenye familia unaishi na mtu ambaye ni muongo muongo tu, hatabiriki. Yuko hapa anakwambia yuko pale, anafanya hiki anakwambia uko ofisini, anakwambia ndio, lakini kumbe yuko mahali pengine. Uko nyumbani ndio, lakini kumbe yuko mtaa wa pili. Kwa hiyo huwezi kuishi na mtu wa namna hiyo ambaye hatabiriki, ni muongo uongo na sio mwaminifu. Kwa hiyo swala la uongo ni kati ya makosa ambayo wachumba wengi huwa wanayafanya. Anaweza hata akakudanganya mtu kwamba mimi nafanya kazi sehemu fulani, nafanya kazi kitengo fulani serikalini, kumbe ni uongo kabisa. Au mimi nafanya kazi benki fulani au taasisi fulani ya fedha, kumbe ni uongo kabisa, sio hivyo. Au nafanya kazi bandarini. Yani anajaribu kuonyesha vile vitu ambavyo mataasisi ambayo unaweza mtu akashawishika kwamba huyu mtu atakuwa ni mtu ambaye ana maisha fulani, lakini kumbe ni mtu ambaye anakufeki kabisa. Kwa hiyo mchumba anapogundua kwamba alidanganywa pale unafanya kazi sio hapo unapofanya kazi, kile kitu ambacho unakifanya sicho hicho, elimu uliyomwambia kwamba unayo sio hiyo. Kwa hiyo mwisho wa siku anaona huyu mtu sio mwaminifu, nikiishi naye atakuwa ni mtu ambaye anaweza akaniingiza kwenye matatizo na ndoa yetu ikashindwa kuwa sustainable. Hilo ni kosa lingine. Kosa lingine ambalo linafanyika ni kuwa na siri nyingi, kwa sababu mchumba wako anapokuwa anakuuliza maswali anataka ajiridhishe kuweza kujua kwamba wewe ni mtu wa namna gani. Kwa hiyo unaanza kumdanganya tu kwamba mimi nimezaliwa mjini, kumbe wewe ndugu yangu umezaliwa kijijini kama mimi, unashindwa kuwa mkweli. Kwa hiyo mwisho wa siku mchumba akianza kugundua kwamba huyu mtu ana vitu vingi vya siri ambavyo hawezi kuvidisclose, yani kile ukijaribu kumuuliza unaona anapiga piga chenga tu na mwisho wa siku mchumba wako anaona kwamba huyu mtu yawezekana na vitu vingi ambavyo siku tukiingia kwenye ndoa vitakuja kufunguka, alafu mwisho wa siku tukashindwa kwenda sawa.
Kwa hiyo ni mambo ambayo mara nyingi watu wengi au vijana wengi wanapoingia kwenye uchumba wanafanya makosa. Unapokuwa na siri nyingi ambazo mchumba wako hazijui, alafu zingine ambazo zinaweza zikawa na athari kubwa, mwisho wa siku ni kwamba ni lazima vitu hivyo vinaweza vikawasababishia matatizo. Kama ni kijana ambao ni yatima, unamwambia mchumba wako, mimi wazazi wangu wameshatangulia mbele ya haki na mimi ninaishi na mjomba wangu au naishi na shangazi au naishi na kaka ndo anayenitunza. Namna hiyo inakuwa sawa kwamba au sisi familia yetu na uwezo wakati wako hivi na hivi na hivi, ni wakulima au ni watu gani, inaeleweka vizuri. Lakini unapokuwa na siri nyingi au unakuwa na mawasiliano na watu labda ambao waliwahi kutaka urafiki kwako na umeshindwa kudisclose kwa mchumba wako au umeshindwa kuzuia mambo hayo yasiendelee, siku moja vikija kubainika, mchumba wako ataona kwamba wewe sio mwadilifu, wewe sio mwaminifu, na hiyo uchumba huo utavunjika. Inaumiza sana unapofika kwenye ndoa ndio unagundua mambo ambayo hukuwahi kuyajua, na lakini inaumiza zaidi kama uliyaulizia haukupewa majibu au ulipewa majibu ya uongo, baadaye ukaja kugundua ukweli, mambo hayo yanakuwa yanaumiza sana. Mfano mwingine ni kwamba kuna baadhi ya wachumba katika pitapita zao labda alishafanikiwa kupata mtoto au watoto. Mwambie mchumba wako kwamba mimi bwana, katika mapito yangu ya ujana mimi nilifanikiwa kupata mtoto, yuko sehemu fulani, au yuko na mama yake au yuko na baba yake, ili mchumba wako aweze kufahamu kwamba wewe una mtoto ambaye yuko atakuwa nje ya ndoa yenu. Kwa hiyo siku yule mtoto akitakiwa kuja kwenye ile familia, maana yake ni kwamba yule mke wako au yule mme wako asione kwamba jambo lile ni jambo geni. Lakini akikaa tu anashangaa mtoto analetwa pale nyumbani, huyu ni nani? Ah, huyu ni mtoto wa fulani. Kwa kweli mambo hayo huwa yanaumiza na huwa yanasababisha zile ndoa kule mbele zinaweza zikasambaratika au zinaweza zikaingia kwenye mgogoro mkubwa sana. Kosa lingine ambalo huwa linafanyika ni kutojiandaa na ndoa vizuri. Ndoa ambayo wewe unatarajia kuingia kama mchumba ni lazima iwe na maandalizi mazuri ya kutosha. Na anaposema maandalizi, maana yake simaanishi sherehe. Hiyo ni sehemu ndogo sana. Maandalizi inamaanisha ni yale matayarisho ya kisaikolojia, ni yale matayarisho ya kwako mwenyewe ya kuona kwamba sasa mimi ninaelekea kwenye ndoa, kwa hiyo nahitaji kujiandaa vizuri. Wewe unafahamu kwamba ukifika kwenye ndoa kuna mambo mengi, kuna majukumu, inaweza ikatokea Mungu amewajalia amepata watoto, kwa hiyo unajiandaa na malezi ya watoto. Kwa hiyo vitu ni vingi, ni lazima uweze kujiandaa vizuri kwamba mnapoingia kwenye ndoa uweze kuwa at least umeweza kujiandaa kifikra, lakini pia katika moyo wako kwamba mimi sasa naenda kuwa baba. Kwa hiyo hata wale rafiki zako wale wengine ambao ulikuwa unaona wanakufuatilia fuatilia, basi unatengeneza utaratibu wa kuhakikisha kwamba hawakuletei mgogoro katika ndoa kwa kuambia sasa mimi nimeamua kukomiti na huyu ndiye mchumba wangu, na hawa wengine uweze kuwaacha ili waweze kuendelea na kutafuta wachumba wao au wale ambao wanatarajia kuwa waume zao au wake zao katika maisha. Kwa hiyo maandalizi ya kwenye ndoa ni kitu muhimu sana. Usipokuwa na maandalizi mazuri italeta shida, na hizo shida zinaweza zikasababisha familia au ndoa yenu wenyewe ikaingia katika mgogoro sana. Nakushukuru sana na kuomba uendelee kutufuatilia. Tutaendelea kukuletea series nyingine ambazo tunapoenda kukamilisha somo letu la uchumba, kisiwepo kitu ambacho wewe umekibakiza kukijua, ili kuhakikisha kwamba wewe unatimiza ndoto yako ya kuwa na ndoa ambayo itakusaidia katika maisha yako, ama ili uweze kufikia kusudi lako pamoja na destiny yako. Asante sana, Mungu akubariki. Tunasema kila kitu kinaanza na wewe, so it begins with you. Do your best and God shall do the rest. Asante.